Na mtazamaji wa Siri ya Sifuri, Jumatano nyingine hii, Jumatano ya Kiswahili naweza nikasema hivyo hapa Channel 10, kilicho bora kabisa kabisa. Sufuri ndio namba yenye mauzauza hivi, namba ya ajabu kweli kweli. Ukiichukua ukiweka upande wa kushoto mwa namba nyingine, sufuri inakuwa kazi bure, inakuwa haina maana yoyote wala haina thamani. Lakini ukichukua sufuri ukiweka kulia mwa namba nyingine, sufuri inatengeneza thamani na inakupa maana. Hii ndio Siri ya Sifuri. Mimi naitwa Majid Mswahili kama ilivyo ada, na leo tutakuwa na Gabo Zigamba katika hii Siri ya Sifuri maalum, tukizungumza kuhusu nafasi ya Royal Tour katika kusisimua filamu za Kiswahili. Kama ujuavyo, Gabo Zigamba yeye ni mkocho, niseme jagina ama niseme gwiji wa filamu za Kiswahili nchini. Kwa hivyo tutazungumza naye hapa, lakini kama ilivyo ada tunaanza na mzee Mudhiri Muhammad Mudhihiri. Huyu ni yule ambaye aliandika kitabu cha Mwele bin Taaban. Huyu ni mzee wa Mchinga. Kwa hivyo ndugu yangu Chris anatupeleka Mkuranga kwa mzee Mudhihiri Muhammad Mudhihiri. Tunasikia kozi mwana mandanda ati kulala na njaa kupenda. Yeye anatupa maana na falsafa ya msemo wa namna hii. Halafu tukirudi hapa, mimi na mgeni wangu Gabo Zigamba tutafafanua kidogo kutoa na sisi kile ambacho tunakifahamu kutokana na msemo huo. Halafu tutaendelea kutononoka katika lugha adhim, lugha aushi, lugha ya Kiswahili. Chris, tafadhali tuchukue mguu mosi mguu pili mpaka pale Mkuranga kwa mzee Mudhihiri Muhammad Mudhihiri. Chris.
Najua sisi Waswahili bwana, sielewi kwa nini basi tuko na wanyama, tuko na ndege, tuko na miti. Kuna msemo unaosikia wanasema wazee sana, wanasema kozi mwana mandanda, kulala na njaa kupenda. Unajua kozi ni mwewe. Mwewe yule ndege mwewe anakamata kamata sana kuku, videge vidogo vidogo vile. Mwewe ana mwili wenye nguvu. Mwewe ana uwezo wa kuruka juu sana, lakini anaruka kwa kasi vile vile. Na mwewe ana macho makali sana, anaweza kwa umbali mrefu akaona kiwindwa chake. Sasa katika mazingira haya, mwewe akiamua kulala njaa, kwamba amekosa kifaranga cha kuku, kakosa ndege wa kawaida huko porini, kakosa vifaranga vya bata, huyu ametaka tu kulala na njaa. Uvivu. Tena uvivu sio wa mwili, mwili una nguvu tayari, ana uvivu wa kufikiri. Sasa kwa wanadamu sasa, we mwanadamu umzima wa afya, una akili timamu, yaani hata kama wale kuzunguka jirani yako hapo ni wanafikia watu 10, ukilima mchicha utapata wa kununua mchicha wako, ukifuga kuku wa kienyeji utapata pa kuuza mayai yako. Kwa hivyo hata wewe ukiwa una afya timamu, una akili timamu, kulala na njaa wewe unakuwa kama kozi mwana mandanda, kulala na njaa kupenda tu. Kwa hivyo hapa mwanadamu anazungumziwa kwamba siku zote alete tafakuri katika akili yake kwamba hiyo afya aliyopewa na Mwenyezi Mungu anatakiwa itumie, ni neema. Kuna wenzetu wanalazwa hospitali, hata ukimgeuza tu upande wa pili anapiga kelele, taratibu unaniumiza. Chakula analishwa kwa mpira kupitia puani. Wewe una kila kitu kipo sawa sawa, huwezi kulalamika njaa, umependa.
Na mkozi mwana mandanda kulala njaa kupenda, ndivyo ambavyo mzee Mudhihiri Muhammad Mudhihiri ametupitisha katika maana na falsafa ya msemo huo, moja katika misemo adhim na adhim kweli kweli. Asante sana mzee Mudhihiri hapo ulipo Mkuranga, bila shaka unafuatilia sanjari kabisa mubashara Channel 10, kilicho bora kabisa kabisa hii leo. Na kama nilivyokueleza, leo nitakuwa na mgeni hapa studio katika Siri ya Sifuri. Huu ni ugeni maalum sana, naye ni Gabo Zigamba. Kwa hivyo hapo baadaye na wewe utapata nafasi adhim ya kuweza kupiga simu hapa studio kueleza haya ambayo tunayazungumza hivi sasa. Ndugu yangu Gabo Zigamba, tafadhali karibu sana bwana katika Siri ya Sifuri.
Naam. Bwana, mimi niseme shukran na nishukuru, yani nishukuru kwa shukurani, yani manake unaweza ukashukuru tu kitu cha masahara masahara hivi, lakini unashukuru kabisa kwa shukrani na aushi, unaelewa vizuri kwa namna ambavyo umeniona na umenialika kwenye kipindi.
Naam. Ndio.
Kwa shukrani sana ndugu yangu.
Asante. Wakati nazungumza na msaidizi wako Gabo, aliniambia ulikuwa na safari ya kwenda Arusha na kule kulikuwa na, unafahamu kesho kuna uzinduzi wa shughuli ile ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Naam. Ya mama, naam.
Ni shughuli ya taifa ile ya Royal Tour.
Naam, naam.
Baada ya kutoka kule nchini Marekani, sasa inazinduliwa rasmi pale Arusha, na wewe ni miongoni mwa watu waliopata mialiko ya kwenda pale, lakini kwa heshima ya kipindi hiki na heshima ya Waswahili wanaofuatilia Siri ya Sifuri ukasema hapana, nitatoa nafasi kwa Siri ya Sifuri.
Arusha, naam. Naam.
Kwa hivyo sisi tunashukuru sana bwana.
Mimi nishukuru pia, lakini ingawaje wakati nawaambia bwana mimi sitaenda, ilitengeneza kigagaziko fulani hivi, kwa nini hauji?
Ndio.
Nikaona huko tuko wengi, la mimi sote ni wamoja kwa ajili ya kuweza kupush kitu ambacho mama amekifanya au kukisemea kitu ambacho mama amekifanya.
Ndio. Ndio.
Mandhari na mimi nitakuwa Channel 10 kuzungumza hiki hiki, basi tunafanya kazi moja tu.
Ndio.
Nyinyi nendeni Arusha, mimi nitabaki.
Na kuhakikishia Gabo, hichi ulichokifanya ni kikubwa sana. Sisi tunajua wasanii, tunaishi na wasanii wengine ni rafiki zetu.
Shukran.
Kitu tulichokifanya hakifanywi na watu wote. Kwa hivyo watu kama ninyi si wengi duniani na hamzaliwi kila siku.
Shukran sana.
Shukrani sana bwana. Sasa hapo hapo ulipogusia, kesho ni kuna shughuli ya Arusha ya uzinduzi wa Royal Tour.
Naam.
Na wewe unafahamu kwamba Royal Tour sasa imefika kama ile series inaitwa mfululizo kama 9 hivi.
Naam.
Watu wameshafanya, nchi kadhaa zimefanya, ikiwa pamoja na jirani zetu Rwanda kwa Kagame.
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Mama ameamua kuingia kitarani yeye mwenyewe, amekuwa muhusika, tena muhusika mkuu, main character, nyinyi mnasema hivyo.
Main character. Naam.
Ameingia katika Royal Tour, amefanya moja kazi ya bora kabisa, ambavyo watu wengi wamesema ni kazi moja nzuri, hata kule Marekani kwenyewe ilipofanyiwa shughuli ya uzinduzi na kadhalika.
Naam. Naam.
Angeweza kufanya chochote mama, angeamua kuimba mziki, angeamua kuandika kitabu, angeamua kuandika makala za magazeti, angeamua tu kuzungumza na dunia kupitia vyombo vya habari, lakini ameamua kufanya filamu.
Naam.
Hii ndo kazi yako unaifanya kwa miaka kadhaa. Hii maana yake ni nini? Nyinyi wenyewe, wewe binafsi kama mcheza filamu umeipokeaje?
Kwa ukweli, kwa upande wangu mimi, ili jambo mimi nilipokea kwa mikono miwili. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, kubwa. Ni jambo kubwa ambalo huwezi kuliona kwa macho madogo mpaka uambiwe lina ukubwa kiasi gani. Lakini kama unavyosema, mama alikuwa na uwezo wa kufanya kitu kingine chochote kile katika hizi tasnia tofauti tofauti, lakini mama ameamua kufanya hichi kitu.
Ndio.
Hichi kitu kitakuwa kikubwa baadaye, hata kikichelewa, lakini baadaye watu watafahamu, ala, kumbe alichokifanya mama si kitu cha kipumbavu. Umenifahamu vizuri bwana. Kama ulivyosema ni nchi 8 mpaka 9 ya kwetu sasa inakuwa ya 9 kwa Afrika, manake sisi ni wa pili ukitoka Kagame ya Rwanda mwenyewe aliingia.
Ya kwetu. Rwanda ya.
Kagame nchi yake ndogo tu hivi kama mkoa tu hivi, unaona, lakini Tanzania ni kubwa. Mama ameamua kuiambia dunia Tanzania ina nini. Umenifahamu vizuri. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana bro. Mimi kupitia taaluma yangu ya uigizaji, kwa kitu alichokifanya mama kwa mikono miwili, na nampa kongole mama.
Aha.
Yep.
Unadhani kwamba yeye mama kuingia katika filamu kama ulivyosema mwenyewe kwenda location na kuwa mhusika mkuu kunaweza kuchangia kusisimua filamu zenu sasa, kwa sababu hapa katikati, kama tuseme ukweli, kama kulikuwa na mdororo fulani hivi wa kazi zenu, wewe unajua vizuri, utaniambia zaidi.
Yeah.
Kufanya hivyo maanake nimeona kama nyinyi wacheza filamu kama vile mmeibuka, kulikuwa na mkutano mmefanya mkutano mkubwa na kwa wingi mmekwenda pale Arusha, bila shaka wanakufuatilia wenzako na kadhalika.
Yeah, yeah. Naam. Naam, naam.
Imeleta msisimko kiasi gani kwa wacheza filamu wa filamu za Kiswahili?
Kwa upande wetu sisi kinadharia kwamba tumelichukulia kwamba mama ametuheshimisha. Hakufanya fani yoyote, ameamua kufanya fani hii. Kwa hiyo sisi ametuheshimisha. Umenifahamu? Kwa hiyo ukiachana mbali na sisi kuwa mama amefanya kazi ambayo sisi tunafanya, na kuna uwezekano angefanya mtu mwingine, lakini kwa ukubwa wa kazi akaona lazima avae vile viatu afanye mwenyewe. Sijui unanifahamu vizuri? Kwa hiyo sisi ametusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa baadaye watu wakiamua kuja kuwekeza, huwezi jua watakuja kuwekeza kitu gani, lakini wakija kuwekeza kwenye upande wa filamu, maana yake ndio faida yetu sisi sasa utaanza kuiona pale.
Ndio. Ndio.
Umenifahamu vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo lazima kwa kila mtu ambaye mcheza sinema atembee kifua mbele.
Kwa kitu ambacho mama amekifanya.
Imetajwa yule muongozaji na muongozaji director nyinyi mnamwita muongozaji wa ile filamu aliyofanya mama, kwa maelezo ya Daktari Abbas ambaye huyu ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni na Sanaa na Michezo.
Director. Naam.
Ametajwa kwamba yuko mbioni kuja Tanzania, na moja kati ya shughuli anakuja kuzifanya anakuja kuzungumza na wacheza filamu kama ninyi.
No.
Hii ni moja kati ya faida zinazotokana na Royal Tour ambayo imefanyika na mama.
No.
Hii mbali na kando na faida hii kwamba anakuja Peter Greenberg kuzungumza na ninyi, bila shaka kutoa miongozo na kadhalika, unaona faida gani nyingine za kiuchumi zinaweza kutokana na hii Royal Tour ambayo imefanywa? Bila shaka tumewekeza fedha nyingi pale.
Of course mimi nikisema nilizungumza tu jambo la ukwetu sisi, unaweza kuona kama mwamba ngoma anavutia upande wake. Lakini kuna faida nyingi sana hapa. Yaani faida nyingi bro. Kwa mfano tuseme hivi, wamekuja wawekezaji, umenifahamu, kwenye upande wa sinema tu. Ina maana watu hawezi kufanya sinema bila kula, watakula watu.
Ndio, watakula,
Umenifahamu vizuri? Watu hawezi kufanya sinema bila kulala, watalala.
watalala.
Kwa hiyo unaanza kuona huu mgawanyiko wa riziki inavyokuwa kubwa kiasi gani. Umeelewa vizuri? Yaani
Lakini mnapenda kuvaa sana nyinyi.
watu pia watavaa, umeelewa vizuri bwana. Kwa hiyo pia huo mgawanyiko wa namna hiyo, material na nini, umevaa kitu gani, umeelewa? Lakini pia ukiachilia mbali kwenye sinema, mtu mwingine aseme aje awekeze, nimependa ile Ngorongoro Crater jinsi ilivyo, mimi nitakuja kutengeneza hoteli yangu pale.
Hoteli ya kitalii pale,
Ikikaa hoteli pale unaanza kuona
wafanyakazi wataajiriwa.
unanielewa vizuri bana. Wako maseremala watachonga vitanda, wako yani kadha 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 kadha.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana brother, ndio nasema huwezi kukiangalia kwa haraka ukakijua. Mama anawashauri of course.
Ndio.
Washauri wamemshauri jambo hili. Kwa sidhani kama ni jambo la kimaskhara au la mchezo mchezo tu hivi.
Yeah. Hatuoni kama sisi hatufikiri kwamba ni jambo ambalo halikutafitiwa. Bila shaka limetafitiwa, na ninavyofahamu jumba kubwa lile lazima limeangalia Kagame kule amenufaika vipi.
Kabisa. Naam.
Kama huyu ana kanchi kadogo.
Unaona Kagame Arsenali sasa hivi ukimwambia mtu yote anaofuatilia michezo ya mpira, ukimwambia timu ya Arsenali hakuna asiyoijua, kila mmoja anaijua.
Ndio. Ndio.
Lakini wana visit Rwanda hapa.
Yeah, ndio, ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Yeah, nimefahamu.
Kanchi kale kadogo tu kale.
Kwa hiyo ameweka fedha pale kwenye Arsenal.
Ndio
Yaani mbali na kutengeneza Royal Tour, lakini zaidi ameweka fedha katika klabu ya Arsenal.
si ndio kama msemo wa Mheshimiwa Jakaya?
Jakaya.
Yani hauwezi kula tu, lazima uliwe. Kwa lazima uwekeze, ukishawekeza, baada ya kuwekeza ndio utapata.
Lazima uliwe kidogo. Ndio.
Ndio utaratibu ulivyo.
Anasema unataka kula tu bila kuliwa?
Bila kuliwa haiwezekani.
Haiwezekani. Lazima uliwe kidogo. Na hii ndio tunasema kama ulimuona mzee Mudhihiri aliposema kozi mwana mandanda kulala na njaa kupenda.
Kupenda na.
Kama una vivutio vyote vya utalii, una mambuga ya ajabu kabisa, una milima, una mito, halafu unalalamika watalii hawaji, hatuna fedha, umependa.
Alafu unalalamika njaa.
Kwa hiyo Mama Samia amesema hapana, kwa wakati wangu mimi ni lazima niiambie dunia nina nini hapa.
Sawa sawa.
Na amekwenda. Na inatajwa kwamba Tanzania ndio nchi ambayo ya pili kuwa na vivutio vingi duniani.
Sawa. Naam.
Kwa hivyo kwa nini tukae nyumbani, tukae kimya?
Naam. Tukae kimya tu isifiwe Kenya. Yaani wakati wewe una vitu vyote hivyo alafu inasifiwa nchi jirani, sio kweli?
Sawa. Kwa hivyo hebu tupige hatua zaidi.
Naam. Naam.
Kuna kelele kidogo mtaani. Ukipita watu wanapiga kelele kidogo, wanaona kwamba kwa nini mama ameingia kwenye kucheza filamu, kwa nini amechagua kuwa msanii?
Naam.
Wengine hawajui historia ya nchi hii, hawajui kama alikuwa waziri mkuu wakati ule na makamu wa rais mzee Rashid Mfaume Kawawa aliwahi kucheza filamu ya Muhogo Mchungu.
Naam.
Wanafikiri mama ni kiongozi wa kwanza kufanya filamu, hawajui, tunatakiwa tuwaelimishe. Lakini hizi kelele unazisikia, na kwako wewe unaweza kuambia nini? Kwa sababu nyinyi ni kioo cha jamii, nyinyi mnasikilizwa zaidi.
Yep.
Minong'ono kama hii, au na wewe uzoefu wako kiasi gani unawekeza kwenye filamu zako, na hiyo ni filamu yako tu inayochezwa katika vituo kama hivi, ile inachezwa dunia nzima, wanaona katika vyombo vikubwa, katika majukwaa makubwa yanakwenda.
Naam. Naam.
Kelele hizi zinazosemwa na watu kwamba amepoteza pesa, amepoteza hivi na hivi, unaweza kusema nini?
Mara nyingi sana Watanzania wamekuwa ni watu wa kulalamika. Kama tumeambukizwa na South Africa hivi, yani watu wa kulalamika hivi. Lakini wengi wanaolalamika wanakuwa hawajui kwa nini wanalalamika. Ukimsikiliza mtu anaolalamika mara nyingi anakuwa hajui kwa nini analalamika. Kwa hiyo ni elimu tu kumuelimisha mtu, umenifahamu? Kitu kilichofanyika kina maslahi namna gani? Maslahi wakati mwingine sio yaanze na wewe. Haina ulazima huo. Maslahi inaweza yakaanza na mtu mwingine, au wewe ukawa umewekeza kwa ajili ya kizazi baadaye.
Kwa sababu kama wazee wetu walipigana kwa maslahi ya nchi, leo hawapo.
Ndio.
Sisi unataka kuniambia wakina mzee Takajiri, wakina mzee Weje wanapita flyover pale?
Tunaneemeka. Hawapiti, hawapiti.
Hawapiti. Umeelewa vizuri, lakini walipigana. Kwa hiyo mama kitu anachokifanya, hata kama faida itakuwa si ya kwake wala si ya kwangu mimi, lakini anajua kesho na kesho kutwa dunia itajua Tanzania ina nini.
Walipigana.
Umenifahamu? Kwa hiyo nguvu itapatikana, kama si kwa mwanao, kwa mjukuu wako, hata kilembo na vitukuu.
Ndio. Ndio.
Yes. Kwa hiyo watu wengi wanaolalamika wafikia tu, unajua mtu kuelimishwa. Watanzania tumekuwa tuna uzito kidogo wa hiyo ilmu, kupata hiyo taaluma ya kuweza kabla hujalalamika. Aliwahi kusema hayati Nyerere, alisema hivi, kabla haujafikiria Tanzania imekufanyia nini, wewe umeifanyia kitu gani Tanzania?
Jiulize wewe umefanyia nini?
Kwa sababu wewe una jukumu pia, hii si nchi yako, unajisifia kwamba ya kwako, umeifanyia nini?
Ndio, ndio.
Au ndio umeifanyia lawama tu? Kwa hiyo ukiamka asubuhi unalalamika basi.
Umefanyia lawama. Umefanyia lawama. Mtazamaji wa Siri ya Sifuri, maneno hayo ni maneno adhimu yanayotoka kwenye kinywa cha farasi mwenyewe kabisa. Ningeweza kurekodi hayo asingeyasema mwenyewe ukamuona hapa mubashara, ungeweza kusema labda sio Gabo Zigamba anayezungumza, lakini yanatoka kwenye kinywa cha farasi mwenyewe kama usemavyo Waingereza. Sasa hii ni Siri ya Sifuri. Leo tuko mubashara kabisa na ndugu yangu Chris anakiandaa kionjo, anaweza kukupa. Siku hizi kuna balaa mjini hapa, na nikirudi huko nitakuwa nagusa gusa hapa na pale kuhusu mambo mbalimbali, kuhusu yeye mwenyewe kazi yake Gabo, filamu alizozicheza na mapenzi yake katika masuala mbalimbali ya kimaisha. Chris, tafadhali tuletee kionjo hicho, lakini kuelekea katika ile dabi ya Kariakoo Jumamosi tarehe 30 ya mwezi huu. Nani atalala na viatu? Nani atacheka? Nani atalala mapema? Chris, tafadhali tupe tufurahi na hicho kionjo. Naam, kabisa kabisa bwana, sijui watu watafanya namna hiyo au ule ubani utafushwa pale katika dimba la uwanja wa Mkapa, Benjamin Mkapa, wengine huita Lupaso pale siku ya Jumamosi, dabi ya Kariakoo. Tutaona, tusubiri tuone, siku chache zimebaki kuelekea hapo, na hii nimefanya kusudi. Tayari Mayele amepenya mpaka kanisani, ukiacha pale Dodoma. Rais wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, muungwana kabisa huyu, aliwahi naye kutetema katika moja ya vikao vya chama mkoani Dodoma, lakini tunaona sasa imetoka huko katika vikao vya chama mpaka kanisani huko watu wanatetema vile vile kama Mayele, kama generator vile. Kwa hiyo Mayele atatetema. Bila shaka mwanangu Baktin pale nyumbani ana majibu ya kujibu kuhusiana na huko kutetema kwa Mayele, ama ubani utafushwa pale na Pape Othman Sako. Tusubiri tarehe 30 hapo tutajua nani na nani, nani analala viatu. Bwana, upande wako ni upi? Watu wanafusha au watu wanatetema kwako?
Watu nafusha.
Tusubiri tuone tarehe 30 itakuwaje. Kama watafusha tutajua au watatetema.
Basi naam. Kusema swala jingine, lakini kufusha ndo jambo lenyewe.
Sawa, basi tusubiri. Gabo, umefanya kazi kubwa nzuri.
Naam.
Mimi niseme kwamba si mpenzi wako, mimi ni mfuasi wako.
Naam.
Mimi kwa kweli wewe umechangia sana mimi kunifanya kupenda filamu za Kiswahili. Umefanya kazi moja inaitwa Bado Natafuta.
Naam.
Ile kazi sidhani kama utafanya kazi bora kama ile Bado Natafuta, na watu waliokufuatilia katika ile Bado Natafuta watakubaliana na mimi, ile moja kazi bora kabisa ya hatari. Unakubaliana na mimi au kuna kazi bora zaidi ya ile ambayo umefanya wewe mwenyewe?
Kwa kusema kwamba siwezi kufanya kazi bora, ndo hapa panaingia kigagaziko kidogo.
Tuache hapo, tuseme katika kazi ambazo umekwisha fanya mpaka sasa, Bado Natafuta iko juu kwa wakati wake.
Naam. Ni kazi bora kwa wakati wake na kwa kipindi chake, namna ilivyokuwa, basi ni kazi bora.
Watu walikuwa wanajiuliza kupitia Bado Natafuta.
Na watu wengi walinifahamu kupitia pale, basi lazima ibaki na ipewe cheo hicho.
Watu walikuwa wanajiuliza ile lafudhi ya Kimakonde ilikuwa shemeji zangu kule Lindi na Mtwara.
Naam.
Unajua Gabo ongea ameniambia, ameniuliza leo wakati nasema nitakuwa na Gabo, anasema hebu muulize Gabo.
Kwa mzee Mudhihiri?
Muulize Gabo. Gabo ni wa kusini?
Hapana.
Mimi sio wa kusini bwana, mimi ni mtu wa Tanga na Iringa. Yeah.
Atanga na ile kwa maana baba anatoka
Ana Mdigo, mama Muhehe.
aha, mchanganyiko wa hatari kabisa.
Naam. Afrikasti.
Afrikasti. Na safari ya Gwalu ilikuwa na maudhui mazito kweli kweli. Kwa nini ulichagua kufanya maudhui yale?
Naam.
Kulikuwa na shida gani?
Kwenye umuhimu wa elimu, umuhimu wa kusoma.
Safari ya Gwalu.
Lazima ufanye kitu ukiwa na taaluma nacho.
Ndio.
Kama kitu unafanya bila kuelewa kwa nini unafanya, mara nyingi sana majibu yake yanakuwa yanaumiza. Kwa sababu kitu chochote ukiwa unafanya kwa kutumia nguvu, hiyo ushafeli.
Ndio.
Vitu vinafanywa kwa kutumia akili,
Ukiwa unafanya jambo kwa kutumia nguvu?
umefeli.
Ni sawa na ule usemi unaosema usipotaka kuumiza akili utaumiza mwili, eh?
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo Gwalu inaonekana akiwa na umri mkubwa anakwenda shule, unatoa thamani ya shule.
Umeona vizuri bwana. Lakini amerudi kusoma. Yeah. Na. Naam.
Hii ina uhusiano wote na nimepata kuelezwa kwamba kiwango chako cha elimu ya kumjua Mungu wako kiwango chake ni thanawi.
Naam.
Maanake kama kidato cha sita katika elimu ya sekula, hii elimu ya mazingira.
Naam. Naam, naam.
Na huko katika imani yako inasema elimu ndio kitu cha namba 1, namba moja, sio?
Namba moja, naam, kabisa.
Na huku kwa ndugu zetu wanasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Kwa hivyo hicho ndio kimekufanya uje na safari ya Gwalu, sio?
Aende zake.
Maudhui yale ya elimu, kuipa mkazo na nini.
Ni inawezekana ikawa inafanana kwa sababu wenyewe wanasema kuna mshairi mmoja wa Kiarabu anasema idha usna al-amru bighairi ahliha fantadhiru saa, kama likiwekwa jambo si pahala pake subirini kiyama. Yaani ukiona jambo linawekwa si pahala pake, haki ya kwako Majidi anapata mtu mwingine, subirini kiyama.
Subiri ni kiama.
Kwa hiyo
Umeona mambo hayo?
lazima wakati mwingine mtu ujue, na ndio maana ikawa safari ya Gwalu.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Jicho langu.
Naam.
Sema kidogo kuhusu jicho langu. Nikitazama ulikuwa na mama yule, ulikuwa naye karibu, si ulikuwa mtoto wa pekee ukimtunza mama na nini.
Naam.
Hatukumuona baba. Watu wengine wakapata wasiwasi, tashwishi. Kwa nini huyu bwana anaonesha mama tu, baba hatumuoni? Ndo maisha yako halisi au ilikuwa ni
Mama Majidi ndio anaolea dunia. Bila mama unaweza kusema hakuna kitu. Umenifahamu vizuri bana? Yeah. Ndio maana unaweza kukuta kwamba watu wengi sana wanampenda, hata rais wetu anampenda. Unajua kwa sababu gani? Ukichunguza Majidi, mashirika mengi ambayo mkurugenzi au CEO anakuwa mwanamke yanakuwa aghalabu sana kufa, kwa sababu anakuwa kiongozi na bado anakuwa mama.
Aha, anakuwa kiongozi.
Na bado anakuwa mama.
Umetaja sio kwa ule mrengo wako kule, sio? Ukimtaja Barbara Gonzalez, sio?
Ndio.
Sawa, nimekufahamu. Kwa hivyo umemtaja mama kama rais, lakini lazima uguse kule kidogo Msimbazi.
Naam.
Najua utanyamaza siku ya Jumamosi, sio mbali sana. Siku hizi Gabo, kuna mtazamaji unaweza sasa kutupigia simu kwa nambari ambazo zitapita katika television yako, unaweza kutupigia simu.
Yeah.
Tuko mubashara hapa, unaweza kutupigia simu.
Na.
Siku hizi kuna msemo, zamani Mwalimu Nyerere akisema kuhusu kupe, ushawahi kusikia?
Kupe.
Kupe ni mtu mbaya sana nini, lakini siku hizi watu wanafurahia kuitwa chawa, na mwenyewe anasema mimi chawa mtu fulani. Hebu tueleze kidogo chawa hasa, mtu akisema chawa kwa sasa katika muktadha wa leo ni nini hasa ni Kiswahili?
Taaluma. Taaluma. Majidi, taaluma ni kitu kimoja muhimu sana. Yaani taaluma ni kitu kimoja muhimu. Hapa nyuma watu walikuwa wakivaa shati au tisheti imeandikwa kitu ambacho hajui maskini ya Mungu, lakini anavaa. Baadaye baada ya kujua kilichoandikwa hakuvaa tena.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona mtu anazungumza kitu ambacho hajui, unanielewa? Unajua hata hawa wanaoimba imba, ukiona mtu anakaa anaimba malaika anakupenda, unajua elimu ya malaika mtu amjui, malaika yukoje, yuko vipi, wewe unamuimbaje kitu ambacho hujui? Umenifahamu eh? Kwa hiyo kitu kujua ndio kinapelekea watu wengi sana kutokufahamu. Ndio maana mtu anajiita chawa. Mtu anazungumza mbele ya media kwamba mimi ni chawa.
Ni chawa fulani. Na nimemuona kama ulifuatilia uzuri katika wiki hii, mbunge na engineer Stella, mhandisi Stella Manyanya amesema hawa chawa watatuharibia nchi. Akasema chawa, hebu acheni nchi itengenezwe, nchi ijengwe.
Na.
Sasa nikasema kama bungeni neno chawa limeshafika, na mimi nikuulize labda chawa ni nani? Sasa ukunieleza labda mtazamaji atapata mashaka. Sasa yeye anataka kujua chawa nani? Yaani chawa ni mtu wa namna, chawa ni kama mpambe. Nimefahamishwa kuna simu. Tafadhali katika line ya simu, karibu. Chris, tafadhali mruhusu katika line ya simu kama kuna mtazamaji.
Naam, hayuko tayari. Nadhani akiwa tayari atakuja tutampokea. Ehe. Naam, karibu. Karibu katika Siri ya Sifuri. Karibu katika Siri ya Sifuri. Mtazamaji, karibu. Nani mwenzetu?
Halo.
Naam, karibu sana, karibu.
Halo.
Karibu, punguza sauti. Punguza sauti ya television yako tusikilizane uzuri. Karibu katika Siri ya Sifuri.
Mimi Sultani Mpazi.
Nani uko wapi?
Asante, asante, asante.
Unaweza kupunguza sauti ya television yako mpaka chini kabisa tafadhali.
Naongea Sultani Mpazi.
Nafikiri ukiwa tayari unaweza ukarudi tukazungumza, sikupati vizuri. Sawa, chawa ni sawa kama na mpambe au ni mtu tofauti?
Naam. Sawa, chawa na mpambe vitu vile tofauti. Chawa anakaa kwa mtu kwa maslahi, kwa tafsiri sahihi ya chawa mwenyewe. Chawa ni mdudu ambaye anakaa kwa maslahi yake binafsi, si afaidike yeye na mtu afaidike, kwa sababu huwezi kuwa hodari au kujisifu mbele za watu ukawa una chawa.
Ndio.
Umenifahamu vizuri? Au wewe ukiwa una chawa, tuseme mdudu huyu au mdudu kupe tu, utaona haya, utaona si vyema kuwa na kupe na chawa mbele za watu. Umenifahamu?
Ndio.
Kwa pia hata mtu anayekubali huyu ni chawa wangu, pia ilmu hiyo ana. Umenifahamu?
Ndio.
Ukiacha huyu anaojiita yeye machawa, kwa sababu huenda anajiita yeye chawa kwa maslahi, kwa sababu chawa yupo kwa ajili ya kudhuru tu, kama inawezekana kunyonye damu mpaka ufe, yeye yuko radhi namna hiyo.
Ndio. Kwa hiyo chawa wapo nchini mwetu sasa hivi.
Wapo
Wakifanya kazi gani hasa hawa machawa?
chawa hawa, chawa watu tofauti na chawa wadudu.
Chawa watu. Chawa watu wanafanya nini sasa?
Chawa watu hao ni kupindisha pindisha, ni kupindisha pindisha kisichokuwa cha kweli wao wakiweki kama cha kweli na vitu na namna hiyo, au kitu propaganda tuseme namna hiyo.
Naam, katika simu tafadhali. Hello. Katika line ya simu, karibu katika Siri ya Sifuri usiku huu. Bahati mbaya, jaribu tena wakati mwingine. Sisi tuko tayari kukupokea mubashara. Hii ni Siri ya Sifuri tukizungumza nafasi ya Royal Tour katika kuisisimua filamu ya Kiswahili. Naam, wakati wote unaweza sasa kumbe chawa ni, kwa hiyo kama ni waharibifu, hawapo katika upande chanya.
Ndio hapo katika upande chanya, upande wa kujenga, wao ni upande mmoja tu, upande wa kuharibu, kubomoa, yani kubomoa.
Kusifia sana.
Yeah.
Haya, na hili halo, karibu, habari yako, uko wapi?
Halo. Habari yangu, naongea na Kiseke kutoka Mariwanda, Bunda, Tanzania.
Habari za Bunda.
Niko Bunda Mariwanda.
Karibu sana, mchango wako tafadhali, ama swali. Niko na Gabo Zigamba, moja ya manguli wa filamu za Kiswahili nchini.
Swali langu ni hivi. Sasa kama rais anaigiza filamu, je, kwa mfano hapo sasa hapo anafunza nini sasa?
Kama rais wa nchi anaigiza filamu, maanake anafunza nini, sio? Asante, hilo swali litajibiwa na mtaalamu wetu hapa Gabo Zigamba. Asante sana, uwe na usiku mwema. Anauliza kama rais anaingia site, anaingia location, anacheza filamu.
Unajua swala la filamu linawatatiza watu wengi sana, ile elimu ya filamu yenyewe. Filamu ni nini? Umeelewa? Kwa sababu hata mkanda wa harusi ni filamu. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Taarifa ya habari ni filamu. Sasa makala ambayo mama ameifanya, umesema sio kufunza nini, sio inafunza nini, mama amefanya juhudi gani ili kitu gani kiwekweze katika na sio mama wa kwanza.
Katika nchi.
Unajua watu lazima wakae waelewe. Ndio narudi pale pale kwamba watu kwenye kuelewa, watu lazima waelewe.
Wanafikiri ndio mtu pekee. Ndio.
Wanaweza kufikiri mama tu ni mtu pekee, sababu watu hawajui. Lakini ukisema kwamba Tanzania ni nchi ya 9 kufanya Royal Tour, kuna nchi 8 tayari zimefanya.
Maana kuna nchi 8 huko tayari wamefanya. Pamoja na Rais Rwanda anayesifika kwamba watalii wengi wanashuka pale Rwanda.
Yeah.
Kama ulivyosema mwanzo vizuri kwamba ni nchi ndogo, ina vivutio vichache, lakini utalii ni mkubwa katika Rwanda.
Yeah. Yeah. Sasa anachofunza mama sio anamfunza huyu mtu wa Bunda, amfunzi mtu wa Bunda.
Amfuzi mtu wa Bunda. Ehe.
Mama anaifunza dunia, Tanzania kuna nini.
Dunia kwamba Tanzania kuna mivutio vya utalii, kuna Ngorongoro, kuna Mikumi, kuna na kadhalika na kadhalika.
Umenifahamu vizuri? Yes. Kwa sababu mimi siwezi kusema kwa wakati mwingine, lakini mama kama kitu amekifanya, manake ameifundisha dunia, dunia ijue Tanzania ina kitu gani.
Dunia. Naam, naambiwa kuna simu tafadhali katika line ya simu. Karibu katika Siri ya Sifuri. Karibu katika Siri ya Sifuri tafadhali. Mtazamaji karibu.
Haya, hayuko tayari. Kama ukiwa tayari tafadhali utakuja wakati wote. Kwa hivyo bila shaka ndugu yetu wa Bunda amekuelewa vizuri kwamba mama hakuigiza kama vile nafasi ya mwanamke umuone, lakini ameigiza kuionesha tuna
Yeah. Watu ndio nasema elimu ya filamu watu wajui, walifikiri labda ndani kuna drama, mama ataonekana anapiga mateke, mama anafanya no.
hawafahamu. Kacheza. Kuna udaku hivi.
Hapana. Umenifahamu kwa sababu hii tafsiri.
Halo, karibu.
Halo.
Karibu. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Grayson Samuel Kiponda kutoka Iringa Mufindi.
Habari za Mufindi?
Halo, huko kwema kabisa.
Naam, karibu moja kwa moja katika Siri ya Sifuri usiku huu wa leo. Swali ama una maoni ama mchango tafadhali.
Ase mimi bana nimpongeze tu ndugu yangu Gabo, namfuatilia sana, nilivyomuona nimefurahi, na kikubwa zaidi ninachompa pongezi, ameonyesha uzalendo, kwa maana wengi wameanza kumkosoa mama juu ya hii Royal Tour, lakini yeye kweli ameonyesha uzalendo na ukomavu alionao katika movie. Abarikiwe sana.
Amen, amen.
Asante sana bwana. Amepokea bwana. Asante sana ndugu yangu Mufindi bwana. Nimefurahi kama Mufindi mnatufuatilia bwana.
Asante sana,
Nashukuru sana bwana.
tunawafuatilia kwa karibu sana.
Tafadhali bwana, endelea kufuatilia Siri ya Sifuri bwana. Na shukrani yako ameipokea bwana Gabo Zigamba.
Amina, amina.
Bwana, watu wanaona uzalendo wako bwana.
Asante sana.
Naam, naam. Shukrani sana.
Na mimi sijawahi kuwa na mashaka na uzalendo wako kusema kweli. Ndio maana nikasema Gabo uje tuzungumze, na ukaacha hata posho ukasema ngoja ni tuzungumze, jambo hili ni kubwa, sio?
Sasa nije hapa yapo kabisa. Yeah.
Kwa hivyo kwa ujumla watu kama unavyosema elimu ni ndogo.
Yeah.
Walitamani, walifikiri kwamba labda ile makala ina udaku hivi na hivi.
Ina udaku hivi mama, kuna wakati hivi naye ataonekana kama Irene Uwoya au hapana. Hapana.
Lakini anaonyesha tu yuko Serengeti, yuko Ngorongoro, yuko hapa, yuko pale.
Yeah. Yuko Serengeti. Na kwa nini yupo Serengeti? Na Serengeti haipo sehemu nyingine yoyote zaidi ya Tanzania.
Iko Tanzania. Katika line ya simu, hello, karibu.
Halo,
Naam, karibu sana katika Siri ya Sifuri. Wewe nani, uko wapi?
mimi naitwa Asmani Magura,
Naam, uko wapi tafadhali?
mimi niko Morogoro.
Morogoro. Karibu moja kwa moja katika Siri ya Sifuri. Swali, mchango. Naam, tunakusikiliza.
Salamu, nataka nijue kwa nini hao wasanii wanabadilisha majina kila baada ya muda.
Unaweza kuongea tena, hatujakupata uzuri. Kwa nini? Oh,
Majina yao waga wanabadilisha. Kwa mfano huyu babu yeye unayemwita alikuwa anaitwa Mudrik.
aha. Sawa, sawa. Kwa nini unatumia lakabu hizo, sio? AKA hizo, si ndio?
Kwa hiyo kwa nini hawana majina kamili yani?
Majina yao halisi.
Majina yao ndivyo walikuwa naitwa.
Sawa, basi Gabo atakujibu kwa nini wanatumia majina bandia. Hebu Gabo anza na tunamwona Mama Samia hakubadilisha jina lake kule. Nyie kwa nini? Kwa sababu jina lako la serikali. Kwanza hebu waambie wananchi watazamaji wa Siri ya Sifuri jina lako la serikali.
Jina la serikali ni Salim Ahmed.
Salim Ahmed.
Ndio jina la kwenye pasi ya kusafiria. Lakini kwa nini Gabo Zigamba?
Lakini kwa nini Gabo Zigamba?
Unajua ndio jina ambalo nimepewa umaarufu kwenye kazi ambayo nimewahi kufanya. Lakini kazi nyingi nimefanya na zina majina tofauti tofauti.
Aha.
Kama bado natafuta, ukiangalia naitwa James.
Ndio.
Unifahamu? Kwa hiyo jina la Gabo Zigamba kutokana na kazi ambayo niliwahi kufanya ndo likaja juu, kwa hiyo watu wakalipokea namna hiyo.
Sasa kwa nini mnafanya hivyo? Au kwa sababu kila filamu huwezi kwenda na Salim Ahmed tu?
Na ukiwa Salim Ahmed unakuwa wewe. Salim Ahmed ni mimi.
Ndio.
Lakini huyo Gabo au nani ni yule anaovaa viatu vya kile kitu kilichoandikwa katika ule mswada.
Sawa, sawa.
Mwandishi wa script ameandika, kama andika mtu fulani, kwa hiyo inabidi awe mwingine, sio wewe.
Ndio. Ndio. Nimekufahamu vizuri. Nafikiri na mtazamaji atakuwa amekuelewa vile vile.
Naam.
Sasa tumalize, tuna muda sio mwingi sana kutoka hivi sasa. Sasa kwa ujumla Gabo, tunaweza kusema nini kuhusiana kwa ujumla wa kazi yenyewe hii ya Royal Tour na mnasaba wake wa kuisisimua? Mnaona sasa mmekumbushwa jambo la kufanya. Tulitarajia Gabo tuone ukiwa na filamu wewe ukivitangaza vivutio, ama kama sijaiona vizuri. Yaani labda tumekuona umeenda kucheza Ngorongoro, umeenda kucheza wapi kule, umetangaza vivutio vyetu.
Yeah. Ndio mlango mama amefungua.
Ehe.
Ndio mlango mama amefungua, na vitu vya namna hiyo amefikirisha Bongo zenye tafakuri jadidi kwamba havifanywi tu Kama umeshiba tende alafu ukafanya, vinataka yani maandalizi na nini na nini.
Ndio. Maandalizi. Mm.
Kwa hiyo akiwa na imani kabisa, wakipatikana na wawekezaji katika ufanyaji huo ambao tutakwenda kuufanya, kuwazungumza Wahadzabe wanaokaa katikati ya Serengeti, umenifahamu?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo haiwezekani tu ukafanya fanya ili watu wakajua kumbe kabila la namna hili na click sound kiasi gani liko pale, umenifahamu vizuri bwana.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu vinataka maandalizi. Kwa hiyo mama amefungua hiyo njia, umenifahamu, na sisi tunaweza tukapita humo ambapo amefungua, au tukapata faida ya watakayekuja kufanya na sisi tukapata humo ndani.
Maandalizi. Ndio. Naam, watu wameniandikia kwenye ukurasa wangu wa Facebook wa Majid Mswahili, na wewe unaweza ukafanya hivyo, na Instagram yangu ya Majid Mswahili.
Yeah.
Mwalimu Happy Charles Muhina, Stefan Muhina wa Korogwe chuo cha walimu ametuandikia, anatufuatilia, yuko sako kwa bako na sisi, anasema moja kazi bora kabisa hii. Daktari Elizabeth Mahenge kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam anasema anafuatilia kipindi na kipindi bora kabisa, mama ameupiga mwingi anasema. Machira anasema Machira Nyitambe anasema kwamba mama amefanya kazi kubwa kabisa, ile ni kitu cha pekee na cha kupongezwa, na faida yake itaonekana muda si mrefu katika masuala ya kutangaza vivutio vya utalii, lakini vile vile kufanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali ya utalii na kutengeneza ajira. Kwa hivyo mama anatakiwa apongezwe badala ya kupigwa pigwa maneno. Hawa ni miongoni mwa watu ambao wameniandikia katika ukurasa wangu wa Facebook, pamoja na Juma Kikoi kutoka shule ya kimataifa ya Fedha, anasema anafuatilia na anafurahi sana kuona kipindi bora na amefurahi kumuona Gabo Zigamba. Na kijiji cha ujamaa cha Ng'ombe pale Kisarawe ambako mimi nimezaliwa, wanasema wamekusanyika kwa mwenyekiti bure wakifuatilia matangazo haya moja kwa moja ya Siri ya Sifuri. Asante sana ndugu zangu, mnaniheshimisha kweli kweli. Sasa kwa muktasari, una nafasi ya kupiga simu ya mwisho Chris, kuipokea simu ya mwisho, alafu tutaaga katika hii Siri ya Sifuri hii leo. Gabo, mimi nimekuletea zawadi.
Okay.
Hii ni kitabu ambacho nimeandika kwa mikono yangu, ni utaratibu wangu nimeanzisha. Kila mgeni wangu nitampa kitabu hicho. Unaweza ukaona, soma useme.
Soma useme.
Watu wanapenda sana kusema lakini hawataki kusoma.
Hello?
Naam, hello, habari za wakati huu?
Ndo kitu tunacho.
Salama, habari ya kwako?
Salama. Nani unapiga simu kutoka wapi usiku wa leo?
Unaongea na Abduli kutoka Nzega, Tabora.
Umepata bahati Abdul ya kuongea na Siri ya Sifuri na wewe ni msemaji wetu wa mwisho hii leo. Mchango, swali ama maoni?
Ni mwili wa binadamu.
Naam, tafadhali rejea mazungumzo yako. Una swali, una mchango na maoni moja kwa moja.
Ninao.
Karibu, karibu tafadhali.
Chawa anasababishwa na nini kwenye mwili wa binadamu?
Chawa. Bila shaka chawa anasababishwa na uchafu katika mwili wa binadamu. Ameondoka huyo. Swali halina mnasaba sana na masuala ya lugha, fasihi na Royal Tour, lakini kwa sayansi kimu niliyosoma na mwalimu wangu Bav, shule ya msingi Chang'ombe pale Kisarawe, chawa anasababishwa na uchafu. Kama ufui vizuri na kunyoosha utapata chawa na wadudu wengine wa namna hiyo. Lakini chawa tulikuwa tunazungumza ni wale chawa wa mjini wa siku hizi, wale sio chawa wale wa kwenye nguo.
Ndio. Kwa hiyo ina maana hata wewe kama hauna washauri wazuri, hauna muongozo mzuri, utapata chawa. Ni sawa tu na mtu asiofua vizuri na kunyoosha.
Utapata chawa. Lakini nimefahamishwa una chawa wengi na wewe.
Mimi sina chawa. Mimi vitu vyangu vimenyooka bwana. Vitu vyangu viko perfect, siwezi kuwa na chawa.
Tutarajie kazi gani nyingine inakuja hivi karibuni? Kazi zako umekaa kimya kwa muda mrefu.
Of course nina kipindi ambacho kina support kazi anayoifanya mama, na kipindi changu cha utalii ambao kwa jina tu la Kiswahili kinaitwa Maskani, kipo kinatembelea kila mbuga, kila kivutio ambacho kipo Tanzania na tayari kimeshafanyika.
Aha. Sawa.
Yep.
Na sisi sile sawa.
Na support kitu ambacho mama anakifanya.
Huyu bwana anasema ana support, yani mimi nasema anaunga mkono jitihada hizo. Basi mtazamaji, tulikuwa sote tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha Siri ya Sifuri, na tunapomaliza kipindi hiki cha Siri ya Sifuri leo, maanake ni maandalizi kabambe ya Siri ya Sifuri nyingine. Gabo, mimi nakushukuru sana bila kiasi wala basi, na tutakukaribisha mara kwa mara kwenye Siri ya Sifuri.
Shukran sana. Naam, shukran sana.
Siku moja natamani tuendeshe pamoja hichi kipindi bwana. Kwa sababu wewe ni mfasaha na lugha hii unaidhibiti vizuri ya lugha ya Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo nashukuru kwa kuja, lakini nashukuru zaidi kwa kuacha kuahirisha mambo yako Arusha kuja katika kipindi cha Siri ya Sifuri.
Shukran sana. Shukran sana, asante sana. Yeah.
Asante sana bwana. Basi mimi nashukuru sana ndugu zangu Chris pamoja na mtozi wa kipindi hiki bwana Fugara pamoja na Shamte kwa kunipa kuniunga mkono, pamoja na mzee Mudhihiri pale Mkuranga kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Leo nakuacha na hii nafasi ya mkia bwana, Iko mkiani. Mtu akiutaja mkia usiangalie kichwani, mkia unakaa mkiani. Mpaka wakati mwingine, naitwa Majid Mswahili, alamsiki.
Siri ya sifuri,